Ambaye tunamwabudu ni Mungu wa kuokoa, Mungu wa kusaidia, ni Mungu wa kutetea, haswa wakati wa shida. Hiyo ndio ninataka uelewe, ni Mungu wa kuokoa, Mungu wa kutetea, Mungu wa kusaidia. Kwa sababu kulikuwa na mfalme wa Yuda na Yerusalemu anaitwa Hezekia wakati ule. Na Hezekia alikuwa mcha Mungu na anaenda kulingana na mapenzi ya Mungu wakati ule akiwa mfalme. Na wakati ule kulikuwa na vita, kuna mfalme anaitwa Senakeribu, mfalme wa Ashuru. Huyu alikuwa ni hodari wa vita, alikuwa anapigana na mataifa na kuangamiza na kuchukua miji yao. Na alikuwa amefanikiwa kuiteka nyara miji ya mataifa, sehemu nyingi alifaulu. Na hivyo pia akaamua kuja Yerusalemu ili kuutoa mji. Kwanza akatuma watu wake kumtukana Mungu wa Israeli kwamba si kitu, na akawa anasema ya kwamba ikiwa nilifaulu kwa mataifa mengine, hata hili taifa ambalo Hezekia anaongoza pia nyinyi anawadanganya tu kwamba mnamtumainie Mungu wa Hezekia. Ni uongo, maana Senakeribu amefaulu kupiga miji mingi na amefanikiwa. Na hii Yerusalemu ni nini? Akiwa kiongozi ni Hezekia. Haleluya! Na alikuwa amefaulu kweli. Senakeribu alikuwa amefaulu kuharibu miji na kuua watu. Aliharibu miji na kuua watu na akachukua miji. Alikuwa hodari wa vita. Sema amen. Sasa ikawa inasomeka kwamba pia atafaulu kwa Yerusalemu, mji wa Mungu na Yuda, kwamba atafaulu. Kama alifaulu kule, pia hata huku pia atafaulu. Sasa hiyo ndiyo kitu nataka kukurekebisha mahali ya kwamba kuna shida ambazo umeziona katika maisha yako ambapo zilipoingia kwa watu ziliwamaliza, lakini sio kwamba kwa sababu ziliwamaliza hao watu basi wewe zikumalize. Inaweza kana kabisa kwamba zilimaliza watu, lakini wewe hautamalizika. Ikawa wewe hautamalizika, hata kama zilimaliza watu hizo shida, hata kama huo ugonjwa uliua mtu, si kwamba imepasishwa hata wewe pia uawe na huo ugonjwa. Hata kama hiyo shida ilivunja hiyo ndoa, sio kwamba hati yako itavunjika kwa hiyo shida. Lazima uangalie kwa kina ya kwamba unamtumainia nani na unamwogopa nani na unamwabudu nani. Kama walifanikiwa huko, kwako hawatafanikiwa. Kama walifanikiwa huko, si kwamba kwako watafanikiwa. Hao ilikuwa ni wale na wewe ni wewe. Sema amen. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Unajua, usikompea maisha yako na maisha ya mtu mwingine. Wewe ndio wewe na wewe ni tofauti. You are peculiar. Wewe ni tofauti na mtu mwingine. Guse jirani yako mwambie wewe si kama mimi. Wangapi wanaamini hawatashindwa? Sema amen. Kama yule mchawi aliua mtu ambaye unamjua, hata kama alikuwa mlokole, wokovu wake si kama wako. Wewe natangaza ya kwamba hatakuua. Ninatangaza ya kwamba hatakuua. Kama nabii wa Bwana anatangaza hatakuua, kama aliua watu wengi, lakini mimi hawezi kuniua. Kama kuna watu walishindwa na huduma, mimi sitashindwa na huduma. Kama watu walishindwa na ndoa, mimi sitashindwa na hiyo ndoa. Sema amen. Kama watu walishindwa kusomesha, wewe hautashindwa kusomesha. Pigie Yesu makofi. Sasa Hezekia alipiga picha. Hivyo ndio watu wanapiga picha. Wanaona hii biashara watu walianza wakaanguka. Mimi pia anaingiwa na hiyo hofu. Mimi pia hii tukutuku nimeichukua na loan. Na niliona mwenzangu juzi amepokonywa. Mimi pia naona nitapokonywa. Unaona hiyo hofu?
Sasa Hezekia alikuwa na hiyo hofu kwamba wale walipigwa, wale wakaangamizwa. Sasa mfalme Senakeribu anaingia sasa katika huo mji na ametuma mtu na anatukana, anasema nyinyi msimtumainie Hezekia, hakuna mahali anawapeleka. Nashukuru Mungu kwa ajili ya Hezekia, alikuwa na ufahamu. Alifadhaika kweli, alihuzunika kweli, lakini kuna kitu alifanya. Wakati huo kulikuwa kuna nabii. Unajua wakati huo kulikuwa kuna wafalme na manabii. Manabii walikuwa juu kuliko wafalme. Kwa hivyo wafalme wakipata shida wanaenda kwa nabii ambaye yuko pale. Na hiyo ni kitu muhimu sana. Lazima uwe na mchungaji. Oh, kuna mtu hajanielewa.
Amen.
Lazima uwe na nabii. Kuna mtu hajanielewa. Haleluya.
Amen.
Hata mimi niko na mchungaji. Muulize jirani yako, unaelewa hiyo? Unaelewa hiyo? Unafahamu hiyo? Kuna mtu amewekwa na Mungu ambaye ukipata shida ni uende kwake. Si kila mtu. It is not everybody. Haleluya. Kuna mtu ameitiwa wewe shida zako. Si kila mtu hapo unaenda tu, kila mtu nimekuja kuombewa, nimekuja kuombewa, nimekuja. Kuna mtu ambaye Mungu amemtuma kwa ajili yako. Mguse jirani yako, mwambie kuna mtu ametumwa kwa ajili yako. Mwambie si kila mtu. Kuna watu wana wachungaji sijui 20. Muulize jirani yako, na wachungaji wangapi? Kila mtu ni baba wa kiroho, kila mtu baba wa kiroho. Kila ukigeuka hivi baba wa kiroho, una baba wangapi? Kwani una baba wangapi? Ulizaliwa na baba wangapi? Huyo mamako alizaa wangapi? Hebu muangalie jirani yako, mwambie huyu una baba wangapi wewe? Anakujibu basi. Niko hapa mpaka akujibu. Mwambie chagua, chagua moja. Kila kanisa ni kanisa lako tu. The church is quiet now. Mmenyamaza? Mmenyamaza? Hebu fanya hivi. Haleluya. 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 Muulize jirani yako, kikiumana unaenda kwa nani? Maana lazima uko hapa kuna nabii wako. Kuna nabii wako. Yes, Lord. Hezekia, kulikuwa na Isaya na bado hivyo tu. Kwa nini? Hatujajua siri. Najua leo hautanipatia mkono, lakini hii ndio dawa ya malaria, ni chungu. Lakini hiyo ukinywa sahi, ikifika saa 10 umepona. Pigie high five mwenzako, sema haleluya. Hebu fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Huko nyuma fanya hivi. Sema shida yangu inakuwa mwisho leo. Sema amen. Alipoenda huko, walipoomba, Mungu akaongea. Mungu akasema, kwa sababu unalia kwa sababu ya Senakeribu mfalme wa Ashuru na vile anataka kufanya, wacha tu nikwambie. Bwana asema hivi, huyo Senakeribu mfalme wa Ashuru nitaachilia kivumi, uvumi, kivumi, na atarudi katika nchi yake. Alikuwa anakaa Ninawi yeye. Atarudi katika nchi yake na akiwa na haya ya uso, na atauawa na mtoto wake mwenyewe akiwa katika kuabudu miungu yake. Mungu akawa shamaliza. Mungu akawa shamaliza na wakaacha maombi. Biblia inasema kwamba kwanza Bwana aliwaua wengi, alituma malaika wake akawaua maadui wengi wa Senakeribu mfalme wa Ashuru. Na leo ninaomba katika jina la Yesu, yoyote ambaye amejipanga kupigana na wewe, malaika wa Bwana akamfuate na kumwangamiza. Haleluya. Na Senakeribu akashindwa na hivyo vita, maana vita ilikuwa sasa si vya Hezekia tena, vita ilikuwa vya Bwana. Na akarudi kwake Ninawi akiwa katika kuabudu. Biblia inasema mtoto wake aliyetoka kwake kwa viuno yake akamwangamiza, akamuua, na vita vikawa vimeisha.
Hivyo ndivyo Bwana alivyomwokoa Hezekia na watu wa Yerusalemu na Yuda. Na nasema mchana wa leo, hivyo ndivyo Bwana ataokoa familia yako. Hivyo ndivyo Bwana ataokoa maisha yako. Wakati wa vita, wewe ukimtumainia Bwana na ukisimama na mchungaji wako na mkiomba, ushindi utapatikana kwa hiyo ndoa, ushindi utapatikana kwa watoto wako, ushindi utapatikana kwa huduma yako, ushindi utapatikana kwa biashara yako, ushindi utapatikana kwa familia yako. Na Senakeribu ambaye wakati wa leo ni shetani ataangamia mwenyewe mbele zako, na wewe utakuwa salama mikononi mwa Bwana. Piga Yesu makofi kwa sababu ya kumtumainia Bwana na kumtegemea Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa leo kile tutafanya, tutalia kwa Mungu, tutalia kwa Mungu, tutalia kwa Mungu na Mungu atatuma malaika wake. Wacha nikwambie, ilikuwa hofu kwa Hezekia, ilikuwa kufadhaika kwa Hezekia, kwa sababu unaona kabisa. Kuna wakati nitakupatia story. Huyu msichana wangu njoo hapa. Ni huyu msichana, ni huyu ama ni ni Samuel? Ni huyu njoo. Huyu first born. Nakumbuka. Huyu wakati tunamzaa alikuwa na shida ya kula. Hata kula kabisa, mtoto hataki kula. Sasa tukawa tunachukua system ya yaani lazima kule, kwa sababu amekonda hivi, hataki kula. Ni mfano tu, haleluya. Ni mfano tu. Sasa tuliposhika hivi, mama anashika pua, mimi nashika hivi. Haya, alafu mkono mwingine una tukasikia hapo jirani kwamba kuna mama amefanya hivyo mtoto wake na akamuua. Kasema yaani akakufa tu katika hali hizo akakufa. Sasa nikamwambia mke wangu, haya. Hata tumetumia yale madawa ya kuwa apate hamu ya kula, hakuli. Sasa tuliposikia mwenzetu amefanya hivyo mtoto wake amekufa, tukapiga break. Unajua inatisha sana ugonjwa ule ule ambao uko nao usikie mwenzako amekufa nao pale. Unajua kuna hiyo hali inaendelea. Eh? Ni wangapi wananielewa? Sasa tukamwambia mama, huyu mtoto wangu ni mzuri mweupe sana, sitaki akufe. Kwa hivyo wacha kama njaa inaua mtu, wacha. Nashukuru Mungu hakufa. Haleluya. Haleluya. Nami nasema hivi, kama njaa inaua watu Kenya, wewe haitakuua. Nasema kama kuna shida umeiona kwa mtu ukimaliza mtu, wewe hautamalizika. Nasema wewe hautamalizika. Kama kuna watu wameanzisha biashara zikafilisika, wewe anzisha yako haitafilisika. Kama watu wamechukua loni na kuchukua tukutuku, kuchukua pikipiki na wakapokonywa, katika madhabahu hii na kutangazia, hautapokonywa wewe. Haleluya! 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 Sema amen. Sema amen. Kama watu wamefanya mambo yakaharibika, na kutabiria yako hayataharibika. Yako hayataharibika. Watu wanakutia hofu kwamba ukiolewa ndoa inaweza kuvunjika. Ninatangaza yako haitavunjika. Utaolewa na yako haitavunjika. Sema amen. Sema amen. Yale unayoyaona kwa watu hayatatukia hivyo kwako katika jina la Yesu. Kwa sababu gani? Msingi wako ni kumtumainia Mungu, kumtegemea Mungu. Sijui kama kuna Hezekia mchana wa leo, na kama ujumbe huu, hata kama ni mtu mmoja, atamuona Mungu, atamuona Mungu, atamuona Mungu, atamuona Mungu. Hata kama ni mtu mmoja, atamuona Mungu mchana wa leo. Kama hao walishindwa na kusomesha, wewe hautashindwa. Hata wengine wanasema wasichana wao hawasomi, lakini Wako watasoma katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Najua Senakeribu amekutia hofu, amekutia hofu sana. Leo kuna uponyaji kwa mtu wa kansa. Leo kuna uponyaji kwa magonjwa yote. Mtu ambaye ana uvimbe na ameandikiwa operation, leo kuna uponyaji kwa madhabahu hii. Nasema leo kuna uponyaji hapa.
Uponyaji.
Hiyo kitu ambayo imesababisha mtu akatiwe operation, wewe leo unapona katika jina la Yesu, kwa sababu unamtumainia Yesu mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.